Wewe nayo pia ulimkosea, wacha kusema ujako na wengine ni wamekosea na wengine wamekosewa, si ni kweli? Ama anaposema huyo adui yako ambaye mmekosana yeye, wewe tu ndiye alikukosea. Kunawezekana wewe ndio ulimkosea, si ni kweli? So wewe unafikiria wakati unasema aripikiwe na yeye naye asemi hivyo.
Alafu pia kuna wale wengine naambia, ambia jirani yako hii mwaka hutang'ara kuniliko. Sasa
Huu mwaka
kama nitaendesha gari mbele yako,
nitaendesha kukuliko. Alafu nilishangaa wanasemanga hata kanisani, ambia jirani yako hautanishinda. Bwana unamshika mkono, msalamie, mpe high five. Mwambie hautanishinda. Alafu anasema ruka juu mliko jirani yako, vile unavyompita hivyo hivyo ndivyo kabisa. Kunakuwa na mang'ang'ano wapi kanisani? Watu wanang'ang'ana kupita wengine.
kama jirani yako ni mrefu na yeye ni mfupi,
Wewe utarukaje umuliko?
hauna chako.
Maana hata kusimama kwenyewe ni mrefu. Psalms 31:19. Psalms 31:19 mpaka 21. Inasemaje?
19.
Zaburi 31:19.
Mpaka 21.
Jinsi zilivyo nyingi fadhili zako ulizowawekea wakuchao, ulizowatendea wakukimbiliao mbele ya wanadamu.
Ehe. Ehe.
Utawasitiri na fitina za watu, katika stara ya kuwapo kwako utawaficha katika hema na mashindano ya ndimi.
Ehe. Ehe. Ngoja. Utawaficha katika, utawaficha katika.
Hema, hema.
Wakati Jumapili iliyopita tuliona Yesu kama nini? Hema, kama hekalu. Mnakumbuka? Tulikuwa tunasema Yohana anaposema neno alifanyika nani? Tabernacle. So hapa ni ahadi ya wanadamu kuwekwa wapi? Ndani ya hema. Wapi? Ndani ya Kristo. Haleluya. Unajua sijui mimi nitakuomba, sijui nikupiga makoti ndio unisikie. Ukisoma Agano la Kale, wacha kusoma kama kitu ambacho hivi hivi. Hizi ni ahadi za Mungu. Haleluya. Ukisikia ahadi za Mungu asivunjiki milele, ni hizi. Wewe sivunja mpaka zikatimia. Haleluya. Endelea usikie.
Nasema utawasitiri na fitina za watu katika sitara ya kuwapo kwako, utawaficha katika hema na mashindano ya ndimi. Bwana ahimidiwe, kwa maana amenitendea fadhili za ajabu katika mji wenye boma.
Ajabu. Mji wenye unaona, alafu ukisoma hivyo unaona tu mji wa kawaida hivi tu.
Boma.
Ai jamani. Ajabu sana. So amesema nimewaambia hizo injili zenyewe ndio hizi. Nikiwaambia msi. Mimi nimekuja kugundua wanadamu pia wanafuata sauti. Ukitoa sauti kama iko na imekwaruka kwaruso hivi, wanadamu wanaona kweli huyu ni mhubiri kweli.
Ukienda na shukrani wanasema una upako.
Anasema namba 19, jinsi zilivyo nyingi fadhili zako. Neno fadhili ndio goodness. Neno fadhili, andika pale, neno fadhili ni goodness. The goodness of God. Ni uzuri. Ni uzuri wa Kristo. Ni uzuri wa Kristo. Ndio hilo ndio tuliona we, ndio tuliona hii. Ndio mwema, not sorry. Uzuri wa Kristo. Neno hili manake ni mwema ama wema. Mwema ama wema. Ni kuelezea vitu vizuri vinavyoonekana. Ni kuelezea vitu vizuri vinavyoonekana. Hilo neno fadhili. Yaani matendo yake mema. Yaani matendo yake mema. Na Kwenye ukisikia Biblia inazungumzia matendo ya Mungu, maana yake inazungumzia kuhusu imani. Haleluya. Haleluya. Matendo ya Mungu utakuta ni imani, ni imani, ni imani. So si kuanza kutafuta tafuta kumpendezanga Mungu, no. Exodus 33 verse 19. Turudi pale kwa haraka. Nasikia siku hizi wamama wenye hawazai pia wanaenda Mombasa kule wanachukua vitambaa, wanapewa vitambaa huko Mombasa huko. Wanapewa vitambaa wanafunga, si anafunga wapi alafu anapata mimba. Nawaambia mnarokwa nyinyi. Mnarokwa. Wakati huyo mtoto utasaa kufe, sasa sijui utamtoa wapi huyo mtu umwambie bana kuliendanga aje. Ni uchawi watu siku hizi, mama asai Mombasa anapewa sijui ni kitambaa, sijui ni stika, sijui ni mafuta. Huko huko Mombasa, nikisema Mombasa mnajua nasema wapi. Alafu unakuja unashika mimba. Ha? Unashika mimba. Na kuna wale wameshika mimba tayari. Sawa? Sisemi kitu hapo. Alafu unasema umepata mtoto kwa Bwana.
Usiku mchana.
Kwa nini haungeamini pasipo hivyo? Si ni kweli? So kama unaweza nipa kitambaa alafu nishike mimba, ina maana kumbe ningeamini bila kitambaa ningeshika mimba. So ujinga ulikuwa wapi? Si ulikuwa ndani yako? Wewe ndio ulikuwa na ujinga mwingi.
Nilikuwa naongea na mtu, so nilikuwa naambia kitu kama hiyo, yaani uhitaji mtoto, pesa, yaani uhitaji Mungu ndio ukuwe na hizi vitu.
Yeah.
Akaniambia ukihubiri hivyo utafanya watu wachukie Mungu. Sasa nikamwambia okay, chukua mimi nimesema hivyo, chukulia ule mwenye anakuja kukuambia unahitaji Mungu alafu upate mtoto. Alafu yani ama anakuambia unahitaji Mungu ndio upate pesa. Alafu ndio uende uombe ufanye nini upate pesa. Lakini kwa hiyo mali yako, tuseme ile pesa kubwa yenye unaweza earn kwa mwezi tuseme ni kitu kama 100,000. Na kuna mtu ana earn kwa siku moja milioni 1. So huyu mtu akisikia uliomba Mungu alafu kwa mwezi una earn 100,000. Na yeye aombi Mungu kwa siku ana earn kitu kama 1 million. Unafikiri ataonaje huyu Mungu wako? Maana ataona Mungu wako ako below yule mwenye yeye anaomba.
Yeah, bwana.
Kwa hiyo akichange, akiamua kuabudu Mungu, kuna uwezekano mapato yake itapungua, aanze ku earn 100,000 kama wewe, ilhali yeye kwa siku ana earn 1 million. So nikamuuliza katikati ya sisi na huyu nani mwingine, nani anachafulia Mungu CV? Sasa ikifika hapo inakuwa.
Exodus 33:19 anasema, akasema nitapitisha wema wangu wote mbele yako. Andika, andika, andika kwamba wema wa Mungu ni nini? Andika kama swali, wema wa Mungu ni nini? Akasema nitapitisha wema wangu wote mbele yako. Wema wa Mungu ni nini? Amesema nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili. So wema wa Mungu ni nini? Ni nini? Alafu kuna neno pale amesema nitamfadhili. Hebu andika hapo mbele. Ni wapi? Nitamfadhili. Nami nitamfadhili. Andika pia neno nitamfadhili. Nitamfadhili. So nitamfadhili ni sawasawa na neema. Naweza andika hivyo, nitamfadhili ni sawasawa na neema. So wema wa Mungu ni sawasawa na fadhili na ni sawasawa na neema ya Mungu. Wema wa Mungu ni sawasawa anaposema nitamfadhili, maanake fadhili za Mungu ni fadhili. Nitamfadhili ni fadhili za Mungu na ni sawasawa na neema ya Mungu.
So wema wa Mungu unaweza ukasema ni fadhili au ni neema ya Mungu. Yaani endelea kuandika, yani ni kitendo cha mtu, yani ni kitendo cha mtu, yani ni kitendo cha mtu kuwa amelipotezea deni. Yaani ni kitendo cha mtu kuwa amelipotezea deni. Yaani ni kitendo cha mtu kuwa amelipotezea deni. Yaani sijui kama umeshaikuwa na deni la mtu na linakuhangaisha, alafu mtu anakuondolea hilo deni mwenyewe. Anasema hata usinilipe, yani nimeliachilia hivyo tu yani. Unasikianga kama uko huru ndani yako. Mimi sijui kama umeshaikuwa na deni mtu anakutai wewe mpaka ukimwona unahepa. Wacha nitumie, una deni la kulipa nyumba, umelalia miezi miwili, mpaka ukiona landlord unakula kona. Ni kama mjaipitia huko nyinyi mko mna heri jameni. Uliko ukiona ukitoka kazi unakuja ukiangalia hivi agent kama ako karibu na gate. Ukimwona ndio huyo, inabidi ukae nje bwana, ni saa 12 bwana. Unakaa, unarudi unaangalia bado yuko pale kwa gate. Unakaa, unakaa. Kwenye niliishi Kangemi tumepitia sana vitu kama hizo. Unakaa sasa utaingia kwa nyumba saa 2 wakati ambapo amefanya nini? Ameenda. Na nimeshaishi nyumba nyingine, landlord mwingine naye saa 1 ako kwa mlango ametulia tu, anakusubiria mahali utatokea. Sasa wewe unakuja unafikiria saa hii hawezi tembea. Unakuta saa 1:30, saa 2 jamaa amejishika hivi karibu na mlango yako. Sasa hebu niambie, unakuja alafu ukipiga kona unamuona kai, unarudi. Inakubidi yeye atakapo mpaka waje tuseme saa 3. Wewe saa hiyo saa 3 utakuwa wapi? Umechoka kukaa wapi? Nje. Maana ulikuwa na wazo unaenda kwa nyumba. Lakini sasa landlord anakuja, umemkuta pale kwa mlango ukitarajia atakuitisha hela, alafu anakuambia kuanzia leo hizo pesa ya miezi 2 usinilipe, nimekusamehe. Utasikiaje? Usingizi itakuja ama iko? Unajua nyinyi mtakuwa na madeni ya nyumba. Una deni la nyumba mpaka unaamka asubuhi mapema aje ndiye asikupate. Lakini leo umekujiwa mapema ukifikiria ni mlango unafungwa, unaambiwa ni msamaha umetolewa. Haleluya. Si ni jambo nzuri? Utasikia kama umefunguliwa mahali. So wanadamu walikuwa na kifungo cha dhambi, lakini Yesu akatoa msamaha. Haleluya. So tulikuwa na deni hilo, tulikuwa na deni la dhambi kabisa. So anapozungumzia wema wa Mungu, maanake ni rehema na neema. Unaweza andika, anapozungumzia wema wa Mungu, maanake ni rehema na neema. Goodness, goodness of God. Ni rehema na neema zake, ni rehema na neema zake Mungu. Ni neema na rehema zake Mungu. So Musa anasema, akasema na kusihi unionyeshe utukufu wako. So andika kwamba utukufu huu ni neema na rehema. Utukufu huu ambao Musa anauliza ni neema na rehema zake Mungu. Hicho ndio Musa alikuwa anaomba Mungu, na tunaendelea kujua kabisa katika undani wake. Tafafanua zaidi. So utukufu huu ni neema ama ni rehema na neema zake Mungu.